Mambo vipi? Karibu sana mtazamaji wa Kaskazinimix. My name is Eve Christopher and finally leo kwa mara ya kwanza nimekutana na couple ambayo ina trend sana mtandaoni. Like sasa hivi hakuna mtu ambaye utamuuliza couple ya Sister Fey pamoja na Holy Star akasema haifahamu. I'm not sure about that. Sidhani hata mimi mwenyewe kiukweli ni moja kati ya mashabiki wenu. Mambo poa mzima?
Safi mambo. Yeah, I'm good.
How do you feel? You're good, eh?
Yeah.
Holy Star, mambo?
Poa poa.
Nakwambia atake ni story yetu poa poa. Anyways, kitu ambacho mimi nitamani siku moja nikutana na nyie niwaulize. Nyie mlikutana wapi mara ya kwanza?
Insta direct.
Insta direct. So nani aliyemfuata mwenzake like DM ama vipi?
Hosta alikuwa anauza mchele, akanifuata kuniambia kwamba ana mchele. Basi tukaanza chatting hapo. After hapo hisia zikagongana, tukawa wapenzi.
So nani alianza like kumtamkia mwenzake kwamba bana mimi nakupenda hivi hivyo?
No, sometimes mapenzi hayatamkiwi, yani just nilipokuta message yake nilimpatia namba yangu. Kwa hiyo tukawa tuna chat, tunaongea. Kuna zile simu mpaka zikawa sasa simu za usiku anampigia. Kwa hiyo ikawa inaleta kitu fulani hivi amazing kwamba wow. Na wakati mwingine alikuwa akinipigia usiku sana saa 7. Vipi sister nini? Hivyo lakini sasa ananiuliza kwani hujaolewa? Mimi no, sijaolewa. Vipi nawe hujaoa? Kwa hivyo ilipoenda nafsi zikagongana tu tukajikuta tupo.
Wow. Look, I see these guys are so in love. Yani they are so in love. So mimi nataka nimuulize Holy Star, kipi ambacho kilikuvutia kwa Sister Fey?
Ya vitu vingi nikisema nivitaje itakuwa nadanganya, ila cha msingi na kitu kikubwa zaidi ni hisia. Unajua kila mtu na hisia zake, si ndio? So mi hisia zangu zote ziliget kwa Sister Fey.
Ah, okay. Tunafahamu sasa hivi unajua Watanzania tupo hivi, tukiona mtu ana design fulani kama ana attention kubwa ya watu ndo tunaanza kumfuatilia. So since uanze kudate na Sister Fey, hakuna wasichana ambao pengine wanakufuata DM ama vipi?
Hilo swali alijibu mke wangu.
Aya, wife, naomba ujibu.
Yeah, many many guys wanamfuata na wako superstars, lakini pia wako watu kawaida. Yeah, I wonder why, lakini wanakuja wengi. Yes.
Superstars kama nani?
I don't wanna sihitaji complicate. Nisiko complain na mtu yeyote. Please, but wako ma superstar na wako na watu wao kabisa, lakini wanakuja na mweleza Sister Fey 1 2 3 4 atakuacha watu wote hivyo hivyo hivyo. Yeah.
Okay, mi naamini kuna watu ambao mpaka kesho hawaamini kama mapenzi yenu ni kweli, umeona eh? Bado wanaamini ni kick, yani bado wanaona kama hawa watu hapana, wanatania. So mi nataka uambie neno moja tu wa watu.
Watasubiri sana. Yes, waendelee kusubiri na watasubiri sana, alafu watapata tabu sana.
Guys, mtapata tabu sana nyie ambao hamuamini. So nataka tuzungumzie marehemu King Majuto. Like okay, nataka uniambie umewahi kukutana naye wapi and hivyo kama mlikuwa mnafahamiana.
Marehemu King Majuto ni mtu wa watu, cha kwanza. Asiyekutana naye sijui ni nani, lakini na imani Watanzania wengi sana, kati ya asilimia 100 basi asilimia 95 wamekutana na marehemu King Majuto. Mimi nimekutana naye sehemu mbalimbali za kazi na nini, tumekutana, tumepiga story na nini, lakini pia alipoumwa nikahamasika zaidi, na nafikiri nilikuwa msanii pengine ndo msanii pekee niliyekwenda wakati amezidiwa, kwa sababu alikuwa yuko Bunju, nilikwenda nikamkuta mke wake.
Sana Sister Fey amejitoa yeye pamoja na mume wake kuja kumfariji Mzee Majuto nyumbani kwake Bunju.
Na wewe ni mke wa Mzee Majuto?
Mimi ni mke wake.
Na mimi pia ni mke wa Mzee Majuto. Hapa tutagombana leo. Maanake Mzee Majuto ana wake wengi.
Mimi nageuza mapinduzi huku. Umeona niliposhikilia huku lakini. Umeona?
Ah, jamani yangu. Anyway, kikubwa wasanii wenzangu, karibuni sana. Tumuone mzee wetu, kipenzi chetu, mfanyakazi mwenzetu, yuko Bunju. Anatuhitaji. Kwa muda huu anahitaji faraja yetu. Nyuma yetu tuko na Kaftan, afisa habari. Asanteni sana.
Nikakaa tukamlisha machungwa maskini, tukapiga piga na story. Neno lake la mwisho aliniambia, nikipona kuna filamu tunataka tufanye inaitwa The Don.
Kaambia wow, Zidon, yeah, lazima tufanye Zidon wote. Akamtaja Kaftan ambaye nilikwenda naye, afisa habari wetu. Wow, nikaona kweli sasa mzee wetu anakwenda yuko vizuri, unajua. Na nafikiri mliona picha nilopost, nilikuwa nimemkumbatia. Alikuwa hawezi kukaa mwenyewe maskini. Yes, kwa hiyo lazima mke wake alikuwa anytime anamnani, labda alale, akiamka mke yuko nyuma. Kwa hiyo nilipofika nikasema no. Nikamwambia mke wake naomba nikusaidie. Nikakaa nyuma ya mgongo wa mzee Majuto, tukaanza kumlisha machungwa, tukaanza kumnywesha maji, whatever hivyo. After hapo basi ndo nikachukua clip fulani hivi, kwa sababu ilikuwa si vizuri kwa wakati ule mtu anaumwa kumpost na nini na nini hivyo na mke wake. Nikamwambia wasanii mbalimbali mje. Unajua kuna kitu fulani mimi huwa kinaniuma kidogo. Mtu anapoumwa kuna ile labda kaenda India, sijui yuko hospitali, sijui ile watu labda mnajitokeza wengi, lakini kuna ile sasa mtu ameruhusiwa yuko nyumbani, still bado anaumwa, lakini mnajifanya mna shughuli zenu, unajua watu wako busy. Kwa sababu ukiangalia mzee Majuto, siku ambayo nimekwenda kumuona baada ya wiki anafariki, kulikuwa hakuna wasanii. Yani let's say master ma underground tu wanaenda pale, ambao hata yeye mwenyewe maskini ya Mungu pengine alikuwa anaona tu ni watu wa kawaida, kwa sababu hivyo. Na nilimuuliza mpaka mke wake, nikamwambia master wanakuja kweli kumfariji? Akasema no. That's when hata nikarekodi ile clip. After hapo wiki tu amefariki. Yeah, hivyo.
Okay, so turudi kwenye maisha yenu sasa, nyie kama wapenzi. Hivi mnaishi pamoja?
Yes, sasa tuishi mbalimbali tena.
Yeah, it's possible. So nani alileta idea ya you guys kukaa pamoja? Nataka Holy Star.
Sasa tangu lini matiti yakakaa tofauti?
So wewe ndio ulimwambia like tuishi pamoja.
No, hiyo iko wazi kwa wapenzi, hamtakiwi kukaa mbalimbali. So si ni wapenzi na tubidi tuishi sehemu moja, tukae pamoja.
Yeah.
Hivi unajua penzi changa? Yaani hutamani kukaa hata dakika 5 bila kumuona mwenzio. Alafu itambulike jambo moja. Hosta nimebikili na amenibikili. Yes.
Yani amekubikiri na umembikiri, inamaanisha nini?
Means iko hivi kwamba kuna kitu special ambacho sijakipata katika maisha yangu. Hata yeye pia kuna kitu special ambacho hajawahi kupata katika maisha yake. So tumekutana na kitu fulani ambacho wow, kumbe mapenzi yako hivi. So like mimi ndo nimeanza naye mapenzi. Sometimes ananiambia, baby unanidanganya, huna watoto. Naambia ni nao, sina mbona yani hivyo. So ananipenda, nampenda.
So watoto wako wameshakutana na Holy Star?
No, not yet, not yet, not yet, but soon watakutana naye.
Okay. So nimeona kuna kitu ambacho kipo kinaendelea mtandaoni, like nimeona mnapiga promo kwamba sijui kuna kipindi chenu cha maisha yenu kinakuja. So nataka Watanzania muelezee kiundani zaidi ili waelewe, kama ni kufuatilia basi wafuatilie kiundani.
Yes. Yanakuja maisha ya Sister Fey.
Na Holy Star.
Yeah, maisha ya Sister Fey na Hosta yatakuwa yanaruka sasa kwenye online mbalimbali na sehemu mbalimbali ambazo watu wanaweza kuyaona maisha yetu halisi, kwa siku ambazo tutakazowatajia, maybe katika wiki mara mbili, whatever mara tatu, na ni maisha yale kweli halisi, na watafurahia kwa sababu walio wengi walikuwa wanaomba pia kuona maisha yetu halisi na nini. So tumeona tuheshimu maamuzi ya watazamaji na niwakaribishe tu makampuni mbalimbali yani wakaribie sana, wadhamini wa kipindi na nini na nini, na nafikiri hawatopoteza pesa zao kwenye kipindi changu. Kama unakuwa mdhamini nikakuwekea tangazo lako pale, yamkini utakuwa sawa sawa. So nawakaribisha pia. Yes, na nafurahi pia kukianza kipindi hiki kwa sababu ni maisha ambayo nayapenda watu wa Tanzania wengi wajifunze. Kuna vitu vingi nafanya na mpenzi wangu, wengi wana wonder why. Kuna kitu fulani huwa nakifanya kama Mtanzania. Mume wangu anamuita mdogo, lakini mimi kwangu ni mkubwa, ni zaidi ya mwanaume mwenye miaka 40. Cause ananifanyia everything. So nikiamka morning lazima nimwambie shikamoo. So many people wonder, kwa nini una wonder? Shikamoo ni salamu ya unyenyekevu kwa mtu mpendaye au mtu ambaye unamheshimu, sio? So mimi namheshimu, namwamkia, lakini pia kuna chai, kuna kupikiwa mwanaume, kuna Kuna vitu vingi. Kwa hiyo nimejisikia kuweka haya maisha halisi ili Watanzania wapate kujifunza pia waishi vipi na wapenzi wao ama na waume zao. Lakini pia ni maombi, unajua lazima tuheshimu maombi ya Watanzania pia. Kwa hivyo yes, tuna kipindi maisha ya Sister Fey na Hosta.
Swali la mwisho naomba nimuulize Holy Star ni mahusiano yenu yalivyo public, eh? Unahisi baadaye kama ikitokea labda kuna ugomvi ama vipi, like mambo mengi yanakuwa yanatokea kwenye mahusiano, how do you handle it? Kwa sababu watu tayari wameshajua kwamba nyie ni wapenzi, so hata mtakapogombana watu wakijua watasema tulijua tu hivi na hivi. Una handle vipi mahusiano yako na kufahamika huko kwenye mitandao ya kijamii?
Kwanza sidhani kama mahusiano yetu yatakuja kuvurugika kwa sababu sisi mimi namfahamu Fey na Fey anajua madhaifu yangu. So katika mahusiano mkishajua na madhaifu inakuwa ni ngumu kufanyaje? Kuvurugika. Na kitu kingine, mahusiano yetu ni amazing, yani ni mahusiano yenye baraka na vitu kama hivyo. Pia vile vile wengine wanatumia mahusiano yetu kama biashara. Ndio maana kuna neno moja mke wangu ameongea kwamba baadhi ya makampuni yanakaribishwa kuja kutangaza biashara zao. Wengi wanatufuata DM kwamba kutokana na mahusiano yetu kwamba tutangaze biashara. Lakini ndio hivyo, sidhani kama kitu kama hicho kitaweza kutokea.
Okay, so kwa conclude naomba Sister Fey umwambie maneno mazuri ambayo nataka Watanzania wote wasikie leo, na Holy Star pia nataka umwambie maneno mazuri mpenzi wako.
Oh my God. Cha kumweleza Hosta, nakupenda.
Asante.
Nakupenda sana, na kungekuwa na neno zuri zaidi ya nakupenda ningekueleza, lakini pia sitamani kuumiza moyo wako hata kidogo. Usiniadhibu. Ukifikiria kuniacha, fikiria jinsi gani nitaumia. Nakupenda sana.
Okay, nakupenda pia.
Thank you.
Zamu yako.
Na hamna neno zuri duniani kama nakupenda. Yeah, neno nakupenda ndio lenye thamani kubwa sana. So kama mke wangu alivyoniambia ananipenda na mimi nampenda zaidi. Yeah.
Okay, so na imani leo umejifunza vitu vingi, amini umeelewa vitu vingi. So kaeni tayari na kupata kuona maisha halisi ya Sister Fey pamoja na Holy Star ambayo pengine watu mnakuwa mnahisi kama wanaigiza fulani hivi, lakini mimi leo nimethibitisha jamani, haya ni mahaba, sio mahaba tu, ni mahaba. Haya bwana, endelea kubaki na sisi, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, lakini pia usisahau kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter pamoja na Facebook @Kaskazinimix. My name is Eve Christopher. I'm out.
Usisepe bab.